Ni vizuri mkaifahamu hii historia na mkajua tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Nataka niwahakikishie kabisa, Mungu hawezi kukupa kazi alafu akakunyima uwezo wa kuitekeleza. Haijawahi kutokea. Hapa nilipo naamini kabisa kwamba Mungu ataniinulia watu, Mungu ataniinulia uwezo, kwa sababu matatizo yenu anayafahamu na amenituma mimi kuja kuwasaidia, kuwatoa kwenye hali mliona kwenye hali nyingine. Lazima atanipa uwezo wa kupiga maji kwenye bahari ya Shamu ifunguke tuweze kupita. Na uhakika nacho. Na hatimaye siku moja tutafika kwenye nchi ya ahadi, Buchosa tunayoitaka, Mpondwe tunayoitaka, ambayo watoto wetu watakuwa na haki sawa kwenye kila kitu kwenye taifa hili. Ipo siku watoto wetu hawatakuwa na sababu ya kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Ipo siku mama zetu hawatakuwa na sababu ya kujitwisha ndoo kwenda umbali mrefu kufuata maji. Ipo siku watoto wetu, mama zetu hawatakufa kwa sababu ya mwangiko kwa sababu hakuna dawa. Ipo siku hatutahitaji kupita kwenye barabara hizi mbovu tena. Hiyo ndio Buchosa nayoitaka, kwamba iko siku vijana wetu watakuwa na kipato kikubwa cha kuweza kuchangia maendeleo yao wenyewe. Ndugu zangu, nataka niwaelezeni kwamba nawahutubia ODC hii ya kwanza. Nataka kuwaeleza kwamba nimedhamiria kwa moyo wangu wote, nikiamini Mungu amenipa kazi hii, nimedhamiria kwa moyo wangu wote kuhakikisha kwamba naifanya kazi hii na ninaacha alama hapa Buchosa. Kwa nini? Kwa nini nataka kuacha alama? Nataka kuacha alama kwa sababu mimi huwa naongea kitu kimoja tu, kwa mimi na watoto. Sitaki mwanangu siku moja anakuja hapa anataka kugombea kitu, watu wanamwambia baba yako hakutufanyaga chochote, si ndio? Sasa huo ndio mtihani nilionao mimi. Nataka kufanya kitu hapa, mwanangu akija baadaye au mjukuu wangu akija baadaye, iwe rahisi kwake kupata anachokitaka, kwa sababu watu wataangalia historia ya babu yake. Kwa hiyo sina mzaa. Sina mzaa kwenye hili swala. Sina mzaa. Nimedhamiria. Na ndio maana nilikuwa naongea Buheke juzi nikasema watu wote watakaojaribu kunizuia, watu wote watakaojaribu kusimama mbele yangu kunizuia, kwa dhamira nilionayo ndani ya moyo wangu, nitawapiga. Sasa kuwapiga sio ngumi, lakini nitawapiga. Mtu yoyote atakayejaribu kunizuia kutimiza ndoto, nitampiga.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako, zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.